Kwa kampeni hii ambayo mnaizindua leo hapa rasmi katika mkoa wa Tabora ya kuendelea sasa kutoa elimu mlango kwa mlango, na najua mmekwisha kuianza tangu tarehe 14 na itaenda mpaka tarehe 19 mwaka huu. Huu inazidhihirisha mwendelezo wa ubunifu wenu, uzalendo wenu kwa taifa letu la Tanzania, kwa mkoa wa Tabora, kwamba mnatamani wana Tabora wawe marafiki zenu, waone mchakato wa ulipa kodi na waelewe kwamba kimsingi kodi ndio kichwa na msingi wa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Ninazo taarifa kwamba lengo kuu ni kuwajenga uwezo wafanyabiashara na walipa kodi wa mkoa wa Tabora juu ya masuala ya kodi, lakini pia kusikiliza maoni yao ili kuboresha huduma za TRA mkoa wetu wa Tabora na kwa mantikio taifa letu la Tanzania, lakini pia kuwakumbusha kulipa kodi stahiki na kwa wakati ambao kimsingi wakati mwingine ni changamoto kubwa kwa mkoa wetu wa Tabora na taifa letu la Tanzania, kwa sababu tunaamini mnaenda kutengeneza uelewa wa pamoja baina ya TRA na walipa kodi, na kwa mantiki hiyo mtakuja sasa na mkakati wa pamoja katika kutatua changamoto zilizokuwepo na kutengeneza sasa mazingira rafiki zaidi kati ya TRA na walipa kodi. Haya yatasababisha uadilifu na nidhamu kwa walipa kodi upande kwa kiasi kikubwa sana, na wachukue sasa ni jukumu lao la msingi sana kulipa kodi, na ukwepaji wa kodi nafikiri baada ya hii kampeni kwa kweli utapungua sana kwa mkoa wetu wa Tabora, na naamini takwimu za ulipaji wa kodi zitapanda maradufu baada ya zoezi hili la uelimishaji. Niwaelekeze tu, sisi kama mkoa tuko tayari kuwapatia support. Kwa tuna wajibu wa pamoja TRA na walipa kodi kutengeneza joint, umuhimu wa kutengeneza timu ya pamoja ya kuhakikisha kwamba kodi zinalipwa tena bila shuruti. Mchakato wa kulipa kodi kwa kweli, walipa kodi wa umiliki wawe rafiki na ulipaji wa kodi. Na ni shauri tu kitu kimoja, na kwamba hata TRA imeshaendelea kukifanyia kazi. Tunatakiwa tutengeneze urafiki. Hatutakiwi sana kutumia mabavu katika masuala ya ulipaji kodi. Wenzetu wa nchi zilizoendelea wametengeneza ueledi mkubwa, wamefanya elimu kubwa kubadilisha mindset za walipa kodi, na wao wamefika kipindi wametengeneza uadilifu na uaminifu mkubwa sana kwa walipa kodi, kiasi kwamba mtu asipolipa kodi ajisikie kwamba hajatekeleza wajibu wake wa msingi wa yeye kuwepo kama Mtanzania, wajibu wake wa msingi wa yeye kuonesha uzalendo na kushiriki katika transformation kubwa za kimaendeleo ambazo zinahitajika katika taifa lake la Tanzania. Tunahitaji walipa kodi wazalendo, wenye uadilifu, wenye utiifu, wanaolipa kodi bila kushurutishwa. Na njia ambazo tuzichukue sasa ni za uelimishaji, njia za kidiplomasia, ili transformation ya kweli ya kimitazamo juu ya ulipaji wa kodi ipenye kwenye mioyo ya walipa kodi ya Watanzania, ili hatimaye lisionekane ni swala ambalo linashinikizwa.
Mlango kwa mlango. Tunatembea hivyo kwa ajili ya kuwaelimisha ili kwanza tuhakikishe kwamba je, wanaelewa masuala ya kodi. Baadaye pia tuwasikilize nao hoja zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mamlaka iko pale kwa ajili ya kukusanya mapato ya serikali, na mapato ya serikali ni mhimili ambao kila mfanyabiashara lazima naye anachangia, kwa sababu hata anapofanya biashara yake ajue kwamba ana mhimili na pia ana mbia katika biashara yake, na mbia huyo ni serikali, na yeye anachangia kwa mbia huyo kwa njia ya kulipa kodi, na hii kodi inarudi tena kwa wananchi kwa njia ya huduma za jamii. Kwa kampeni yetu hii ni ya wiki moja kama ulivyokushasema mkuu wa mkoa, na maeneo tutakayoyatembelea, Na tuna target, tungependa sana tuhakikishe angalau tunafikisha hata wafanyabiashara 3,500 katika mkoa huu wa Tabora, kwa sababu tunajua wako wengine wako maeneo mbalimbali na wako wengine wanafanya biashara, lakini kwa kutokujua unakuta anakuwa na tini ambayo sio ya biashara. Sasa mtu kama huyo ni makosa kumwadhibu, ni bora ukamwelimisha kwamba hii ni kwa ajili ulitumia labda ulipopata leseni au ulipoagiza mzigo mara moja, lakini kuna tini ya biashara. Kwa hiyo tunamwambia ili aweze kubadilisha ile tini ambayo sio ya biashara iwe ya biashara. Vile vile kuna wengine ambao pia wangependa kujua labda kama nimekwama kwenye biashara yangu nifanyeje? Kinachotakiwa ni taarifa. Toa taarifa TRA kama umefunga biashara yako ili uweze kwenye system nayo ijue kwamba huyu mtu sasa hivi hayuko kwenye biashara. Kwa sababu tukiangalia mkoa wa Tabora kuna wafanyabiashara ambao pia ni wakulima. Msimu wa kilimo mwingine anaamua kwenda kufunga. Basi hizo ni taarifa zinazotakiwa. Zaidi ya hapo pia utunzaji wa kumbukumbu ili kumwezesha mfanyabiashara kulipa kodi kulingana na mwenendo halisi wa biashara yake. Ukiweza kutunza kumbukumbu zako, ukatumia mashine ya kodi ya kielektroniki ya kutolea risiti sawasawa, hakika utalipa kodi kulingana na uhalisia wa biashara na sio vinginevyo. Kwa hiyo tutaondokana na yale malalamiko ya kwamba tunakadiriwa kodi kubwa wakati sio. Na pia tunavyowaelimisha hapo, kuna wakati unakuta viwango vya kodi vilibadilika vikawa vimepungua. Tunaangalia, je, wewe unalipa kiasi gani? Uko kwenye bandi ipi sasa hivi? Kwa sababu kama viwango vilishushwa, ina maana na yule mtu lazima awe mnufaika, si ndio? Kwa hiyo tunapita pia kuwaelimisha kwa namna hiyo. Na pale ambapo wengine wana viwango ambavyo viko chini sana na ukakuta labda mtu hajakadiriwa miaka 5 iliyopita, kweli itakuwa sio sahihi kubaki kiwango kimoja kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni kuelimishana ili wote tuweze kwenda sambamba, yeye kila anachostahili kulipa alipe, na kila mmoja mfanyabiashara kwa udogo wake, ukubwa wake, alipe kulingana na mapato yake anayopata. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano, wasitukimbie, wawe kwenye maduka yao, tutaelimishana na pia tutapokea maoni kutoka kwao, kwa sababu maoni mengine huwa tunayapata yanasaidia pia katika kuboresha utendaji wetu wa kazi. Kama ile malalamiko walivyokuwa wanalalamika, bahati nzuri nayo tunapeleka, yanafanyiwa kazi, viwango vingine vinapungua, vingine vimefutwa. Kama ukifikiria bajeti ya mwaka huu imepunguza baadhi ya viwango na viwango vingine vimefutwa kabisa. Umeona? Ni kwa sababu ya mapendekezo yanayotoka kwa wananchi pia, ambao ni wananchi na ni hao hao wafanyabiashara vile vile.
Sisi kwanza tumeona kama surprise watu wa TRA kuja kututembelea kutupa elimu. Haijawahi kutokea, lakini sasa hivi mnatufuata tena kwa utaratibu, watu wenye kuvaa sura za upendo. Zamani alikuwa anakuja kama Israeli mtu wa roho, lakini sasa hivi safi kabisa, yani mtu unajisikia kuwa na amani ya kutosha. Kwanza walivyofika kwangu, nilipoona ile sura tu, mimi mwenyewe nikawa na amani ya kutosha. Tukaongea, wakaniuliza matatizo, nikamwambia kwa kweli matatizo ni madogo, labda tunapoenda na karatasi zetu mtandao unagoma. Mwanzo tulikuwa tunaogopa kwa sababu unakutana na kauli zenye ukali, hazina msaada.